Nguvu za mbingu zagonga, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Piga mbiu tangazeni habari ya ukombozi, ya mponya wa upendo, nayo nguvu ya msamaha. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Falme nyingi zaangushwa, panda ya saba hulia, tangaza neema yake kabla ya kupita saa. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Mataifa yapotea, nchi zajaa uchungu, Kristo anaharakisha, unabii unatimiza. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Wenye dhambi njoni sasa, Kristo awapatanisha, mbio twaeni neema, kitambo muda waisha. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje.
Mfalme Mungu wa mbinguni mtakatifu, tunakuja mbeleni mwako masaa ya adhuhuri ya leo, tukishukuru kwa wema wako na mapenzi yako kwetu, tukishukuru maana umetuamsha kutupatia kibali hiki kuwa mbele zako, tukishukuru kwa sababu Bwana umetuongoza tangu tuanze makambi haya mpaka siku ya leo. Tunashukuru maana Bwana wewe umekuwa mwema kwetu, umetujalia kutupatia fursa hii na sauti ya kukusifu, tukiomba ya kwamba unapotubariki katika makambi haya, kuna wengi ambao Bwana hawajapata nafasi ya kuwa hapa, tukiomba ya kwamba mahali popote walipo waonekanie na uwalinde na uwape neema yako ili ya kwamba Bwana tuunganike siku ile ambayo umependa, ili tuendelee kuliabudu jina lako. Asante pia kwa wageni wetu ambao wamekuwa pamoja nasi tangu waingie mpaka wa leo, tukiwatakia baraka zako na weli wa afya, ili ya kwamba huduma hizi ambao wanaendelea kuzitoa zilete sifa na utukufu kwa jina lako. Katika njia ya kipekee Bwana, tuleta mtumishi wako ambao umemwandaa anene nasi tangu aanze mpaka wa leo. Bwana, kuna lengo kwa sababu ya mikutano hii, tukiomba ya kwamba mtumie sema kupitia kwake, ili ujumbe wako Bwana uweze kusikika na wengi waamue Bwana kufuata njia yako, ili zote tuandalike kwa sababu ya marejeo yako. Bwana, kuna jina la Lilian ambaye yuko pale Mbagathi Hospital kwa sababu ya mgonjwa Bwana amelazwa pale, anapoendelea kuhudumiwa na madaktari mahala pale. Wewe Baba unajua hali yake na hitaji ambalo ako nalo katika muda huu, tukimweka mikononi mwako ya kwamba Bwana nyoosha mkono wako juu yake, maana ulipokuwa duniani ulitenda mengi, ukawaonekania wengi waliokuwa na haja kama hizi, ukawaponya, ukawapatia macho ya kuona, ukawafanya kutembea, na Bwana katika hali hiyo jina lako likapata kuinuliwa. Zaidi hapo Bwana, tumleta huyu mikononi mwako tukiwa kwamba una uwezo, fanya mapenzi yako ili Bwana umnusuru katika hali ile na umpe afya na uhuru wa maisha. Zaidi hapo Bwana, tupe neema mpaka tutakapomaliza ibada hii. Ni katika Kristo tumeomba tukiamini.
Yaani acha nitajua nitakapoliweka.
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu. Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Wavuvi Simoni Petero, Yakobo, Yohana walikuwa wanaosha nyavu zao. Hawakupata samaki. Yesu akaketi na kunena nao. Hawakupata samaki. Yesu akaketi na kunena nao. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu. Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Wavuvi Simoni Petero, Yakobo, Yohana walikuwa wanaosha nyavu zao. Hawakupata samaki. Yesu akaketi na kunena nao. Hawakupata samaki. Yesu akaketi na kunena nao. Wakasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lake Yesu wakazishusha nyavu zao baharini, wakapata samaki wengi, wakashangaa wakifurahia. Shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, wavue watu. Shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, wavue watu. Wakasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lake Yesu wakazishusha nyavu zao baharini, wakapata samaki wengi, wakashangaa wakifurahia. Shusha, shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, wavue watu. Shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, wavue watu. Panda, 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 nenda, nenda, kavue, vua, vue, watu wa Mungu, leta mmoja funza. Hata iweje usikate tamaa. Kwa neno, neno, Yesu utawapata watu. Kwa neno, neno, Yesu utawapata watu. Panda, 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 nenda, nenda, kavue, vua, vue, watu wa Mungu, leta mmoja funza. Hata iweje usikate tamaa. Kwa neno, neno, Yesu utawapata watu. Kwa neno, neno, Yesu utawapata watu. Wakasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lake Yesu wakazishusha nyavu zao baharini, wakapata samaki wengi, wakashangaa wakifurahia. Shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, wavue watu. Shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, wavue watu. Wakasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lake Yesu wakazishusha nyavu zao baharini, wakapata samaki wengi, wakashangaa wakifurahia. Shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, wavue watu. Shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, wavue watu.
Jamhuri 2025. Makambi mtaa wa Jamhuri 2025.
Habari njema katika pambano kuu.
Makambi mtaa wa Jamhuri 2025.
Habari njema katika pambano Basi mpenzi mtazamaji wa Hope Channel, karibu katika siku ya leo tukiwa tunaelekea vilele vya maadhimisho haya ya makambi kutoka hapa mtaa wa Jamhuri. Nipende kukukaribisha wako mtangazaji katika wiki hii nitakuwa ni Sambi. Na katika wiki hii tutakuwa na neno kubwa litakalokuwa likizungumzia habari za pambano kuu. Na katika siku ya leo kichwa cha somo kitakuwa kikisema ukiona mlango wa kutokea toka. Katika lugha ya Kiingereza inasema when you see the way of escape, escape. Na katika siku ya leo tutabarikiwa na mchungaji wetu ambaye atakuwa akiendesha vipindi hivi vya huduma kuu, anaitwa Mchungaji Innocent. Lakini kizuri zaidi katika siku ya leo nimepokea jumbe mbalimbali zinazotuashiria na watu namna ambavyo wanabarikiwa. Katika siku ya leo nitasoma jumbe kama tatu ambazo tumezipata kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ujumbe wa kwanza unatoka katika grupu la Wana Mchanga Generation kutoka katika nchi ya Tanzania, nao wanasema hakika tunabarikiwa kwa kwaya hizo. Lakini huyu anaitwa ni Yota, anaitwa ni Huruma Yota kutoka Dodoma, anasema kumbe kina mama tunaweza. Nafikiri ni kupitia kwaya ya kina mama ya Jamhuri. Na huyu anaitwa ni Francis Yodao anatoka Masanza Kona, naye anasema tunabarikiwa na huduma ya mchungaji Masai. Hii ni huduma iliyokuwa ikiimbwa kwa lugha ya Kimasai. Lakini huyu anaitwa ni Victoria Omari anatoka Singida, anasema nimetamani niruke lakini nimeshindwa. Na katika siku ya leo tuendelee kuwakaribisha, endelea kufuatilia vipindi hivi kutoka hapa katika mtaa huu wa Jamhuri na uweze kuona na je ni nini kinaendelea. Lakini nikupende kukutaarifu kwamba usipende kuzunguka, maana utaondoa usikivu ndani ya ibada. Na Mungu akubariki unaposikiliza. Karibu.
Bwana asifiwe. Sio jambo la kawaida kama vile wengine tunaweza kuasiria ya kwamba tumejikuta tukisimama mahali hapa kwa kulinena na kulitangaza neno hili. Nataka nikwambie mpendwa, ni upendeleo mkubwa kutoka kiti cha enzi cha mbinguni, kwa sababu umesikia ya kwamba wenzetu ambaye nafikiria wengine mnamfahamu dada Lilian, mama yake amekuja pale akiwa ni mnyonge sana, kwa sababu amesema mtoto bado, tulipomuuliza alisema ni mgonjwa sana. Akisema ni mgonjwa sana, kwa hivyo halali, ni kama anataka kukosa matumaini, lakini nimempatia tumaini pale. Akanipigia simu siku ya Ijumaa, nikasema wacha nikuje baada ya Sabato. Akaniambia kimbia mapema, huyu mwana ni kama anakufa. Nilipofika pale Utawala, nikaenda kwa hospitali penye alikuwa amelazwa kumtazama, ndiye alikuwa amefuzu kutoka kitengo cha degree yake ya walimu wiki moja iliyopita, yamekuja nyumbani. Mtoto amenenepa ni saizi kwa kitanda, ali aendi acha ajitambui. Nikamwambia mama yake, vile nimeona huyu mwana atakufa hapa. Tukafanya kila hima, tukamleta mahali panaitwa Memorial Hospital. Siku ya pili huyu mtoto figo zilikuwa zimeharibika, sukari imepanda, damu nini. Nikakalisa kikao, nikawaambia jiandae, hamna maisha hapa. Lakini Mungu ni nani? Wakati tunaona kifo, Mungu anapeana uhai. Huyo mtoto yu hai sasa, zile figo ziko sawa, yeye anafanya huduma ya ishara, hii tunaita sign language. Ndio niliwaambia ikiwa hamna hapa ningemuita kuja hapa. Angekuja hapa siku ya Jumamosi, lakini kuna makambi wanamalizia pia kesho. Kwa hivyo huyo mama nilimwambia kwa imani vile tumeomba hapa, yule mtoto atakuwa vyema na atamhudumia Mungu. Kwa hivyo ukiona huu buheri wa afya, usijali mambo kitu tuko nao shida hapa labda ni baridi na kitu kingine tu, mambo madogo madogo, lakini wengine hata wali tunafaa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Vile Elda amesema sadaka ya makambi bado tunaendelea kutoa, na leo tutakuwa na soko ya kuuza vile vichache wenzetu wameleta kwa Mungu kwa sababu wamebarikiwa jinsi hiyo. Hayo tu ndio machache nilikuwa nayo, isipokuwa kusema Mungu aendelee kuwabariki kwa sababu ya kuhudhuria kwenu. Kama vile mmesikia, mimi kwa jina ni mtumishi wa Mungu Innocent Wabuyele. Kwa wale ambao ni wageni, nimekuwa hapa tangu siku ya Jumapili tukiendelea kulikunja chamfi la Mahubiri haya kutoka maeneo ya Jamhuri. Nina uhakika kila siku tumekuwa na kichwa cha somo ambacho tunazingatia sana. Ila kichwa chetu tuliyopewa, mada yetu kuu inasema ni ya kwamba habari njema katika pambano kuu. Kwa hivyo zaidi ya pambano kuu na changamoto kama hizo za magonjwa tumeelezwa na wenzetu na zile zaka ambazo unazofahamu, kuna habari njema na ndio imechukua sehemu kubwa. Hiyo sasa tunataka kuhimizana tukiendelea katika hali hiyo. Kwa hivyo katika siku ya leo somo letu nimelipia kichwa kinachosema ukiona njia ya kuponyoka ponyoka, ama ukiona njia ya kutoroka toroka. Tuko pamoja? Hilo jambo tutalijenga kulingana na uongozo wa Roho Mtakatifu na Mungu atazidi kutubariki. Wacha tuamini kwa ajili ya maombi. Baba wetu mtakatifu, kwa unyenyekevu tena tumekuja mbele zako katika masaa haya tukiomba ya kwamba Mungu wetu, vile umekuwa ukituonekania kwa siku zingine, tena tumeomba msamaha huo na mkono wako wa rehema ukawe ndiye kiongozi wetu kupitia kwa Roho Mtakatifu tunene neno lako. Nikisimama hapa mimi mtumishi wako, ninaomba kibali kutoka mbinguni, ninaomba utakaso na hao wote wanaosikiza hapa, wote katika maeneo pote mahali huu ujumbe unarushwa mkombozi, kila mmoja akatafakari mawazoni mwake, ujihusishe, tuwe kikundi kimoja katika kubarikiwa, na ni kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Wapendwa, kila wakati ninapowaza huwa nafurahishwa sana na jinsi ile Yesu anatupigania, ila huwa naguswa sana na vile aliumia pale msalabani, yale maumivu yote aliyoyapata, ili kwamba mimi kiumbe kisichostahili nikapata ukombozi. Kwa sababu Yesu alitenda haya kwa kumwaibisha shetani. Shetani alikuwa amejikweza, alikuwa amejiinua, alikuwa ameona kwamba ameweza, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, akasema ni lazima nitakuonesha ya kwamba una nguvu. Huyu Mungu akamtuma mwanawe wa pekee, akashuka humu ulimwenguni, zaidi ya yote akatuponya na kutukomboa kutoka kwa viganja vya shetani. Kwa hivyo isingekuwa ni huyu Yesu, isingekuwa ni upendo wa Mungu, leo hii hatungekuwa tunanena wala hatungekuwa tunamuinua. Kwa hivyo sababu tu Mungu ametuhifadhi katika dunia hii ni kuliinua na kulitangaza neno lake. Iwe ni kulia, kushoto, nyuma, mbele, Yesu anasalia kuwa Bwana. Hilo ndilo tumaini. Ndiyo sababu tukiendelea kutazama katika mambo haya, kuna mambo niliandika hapa, nitayasoma kwa Kiingereza nikitafsiri kwa Kiswahili. Brethren, the way of escape means you are in danger. Do not delay any further escape. Kwa hivyo mlango wa kutorokea ni kumaanisha ya kwamba wewe yu hatarini, usije ukasite, kimbia, ondoka, sababu ukisita kidogo utajikuta babaya. Failure to escape can cost a life. Kwa hivyo ukisita kukimbia ni kumaanisha unaweza ukapoteza maisha yako, or even eternity, hata maisha ya umilele unaweza ukapoteza. So when you see the way of escape, hivyo unapoiona njia ya kutorokea, toroka. Do not accept to be paralyzed in danger and give up. Usije ukaona ya kwamba umelemewa katika hatarini na ufe moyo. The message is escape. Wewe kimbia, kwa sababu Mungu anataka kukukomboa. Ndugu mpendwa, tunapotazama maneno haya tunaona mwanga wa Kristo, tunaona mwanga wa upendo, tunaona mwanga wa tumaini. Kwa hivyo Mungu kwa neema zake kuu, kwa sababu anajua shetani ni mwovu, shetani anatukimbisha katika hali zote, katika hali mbaya na hali nzuri. Hataki aone mtu akiendelea vyema na familia yake, hataki aone mtu akiendelea vyema katika masomo yake, hataki aone mtu akiendelea vyema katika hali.
10, tukianza mstari wake wa 10, wa 11 mpaka ule wa 15. Maandiko yanasemaje?
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10
Tuanze mstari wa 11.
mstari wa 11, neno la Mungu linasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
Linasemaje? Mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
yakaandikwa ili kutuonya sisi
yakaandikwa ili kutuonya sisi. Kwa hivyo wapendwa, yale mambo mababu zetu walipitia ilikuwa ni somo kwetu, ili kwamba tusome kupitia kwao, tujue nasi pia hatujahitimu kutoka kwa mateso. Yaani ukiyaona mateso yakitendeka ukiwa ndani ya mateso, nataka nikwambie ndugu yangu, niambie naitwaje? Ndugu Ayubu, ukiona kuna mateso yako unapitia, Mungu yeye ukiona hayo ni masomo. Tunapitia kwa mateso, tunapitia kwa shida, sababu ni ya wanadamu. Yale ambayo tunapitia, Mungu anajua ya kwamba ni somo tu shuleni, tu mafunzoni. Kuna wakati wa kufusu, na hakika ndio tutakumbuka yote yaliyotendeka ni kumbukumbu katika kubali, tumeizika katika kaburi la sahau, wakati tunasherehekea upendo wa Mungu ukionekana. Unaendelea kusema
tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
tuliofikiwa na miisho ya zamani. Fungu lingine linasemaje?
Kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama
Kwa hiyo aliyejidhania kuwa amesimama
na angalie asianguke.
na angalie asianguke. Kwa hivyo ndugu mpendwa, katika mateso hakuna mwenye amehitimu, hakuna mwenye ameshinda. Unaweza ukafikiria umesimama leo, wewe sio mgonjwa leo, upo wa afya, unamcheka ambaye ni mgonjwa. Kuna siku utalala katika hicho kitanda. Wewe umepewa cheo mahali fulani, unasimamia sehemu fulani, ukiwa wewe ndiyo kiongozi katika maeneo hayo. Kumbuka hicho kitu nakalia, sio wewe wa kwanza kukalia. Huyu unayemtelekeza, huyu unaona kwamba fai, kuna siku atakaa hapo na wewe utashangaa ya kwamba Mungu ni wa kuinua na kuweka watu penye wanastahili. Kwa hivyo ile shida unapitia leo isije ikakuletea shida. Wewe muamini Yesu Kristo, ukijua kuna wakati utafika, hiyo shida itakuwa kumbukumbu, hayo majaribu yatakuwa kumbukumbu, sababu pambano kuu limezaa shindo na Yesu Kristo. Ninasoma tena kuendelea kusema.
Jaribu alikuwapata ninyi,
Sasa inasema ya kwamba jaribu halikutupata sisi
isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu,
isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ndugu mpendwa, mahali popote unaposikiza na unapokuwa katika makambi haya, kumbuka ya kwamba jaribu lolote unalopigana nalo leo ni jaribu la kawaida ya wanadamu. Haingewapata ng'ombe sababu wewe sio ng'ombe. Kwa hivyo majaribu unapitia ni ya wanadamu, haingekuwa ya ng'ombe sababu ng'ombe sio mwanadamu. Hivyo Mungu amesema wanadamu, sisi, mimi na wewe, ni wa kujaribiwa kila mara na kila wakati, lakini tunastahili kutia nguvu, kuwa na tumaini ya kwamba sisi ni wanadamu, tutapitia majaribu. Ikiwa leo huna pesa, ng'ombe ama punda haingekosa pesa sababu itumii pesa. Mwanadamu ndiye anatumia pesa, ndiye anajaribiwa kwa kukosa. Ikiwa huna kipato leo ama kazi, ng'ombe hawezi akajaribiwa. Wewe mwanadamu ndiye unajaribiwa kwa sababu ni la mwanadamu. Ikiwa kuna kile unahitaji na umekosa, Mungu yeye amesema utapitia hapo, lakini kinacho cha muhimu ni gani? Endelea kusoma.
ila Mungu ni mwaminifu,
Ila Mungu ni mwaminifu katika majaribu yetu,
ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
ambaye hatawacha tujaribiwe kupita tuwezavyo. Ndugu wapendwa, hii ni habari njema ya kwamba zaidi ya majaribu, zaidi ya machungu, mbele ya bahari kuna furaha na kuna tumaini. Kwa hivyo majaribu unayopitia ni kitu gani unastahili kufanya? Kabla usome mstari unaofuata, ningetaka unisomee Yakobo 1 mstari wa 2 ili ya kwamba tuone tufanye nini. Nasemaje?
Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2, neno la Mungu linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
Inasemaje? Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
mukiangukia katika majaribu mbalimbali. Ndugu mpendwa, ukiwa mgonjwa leo, mwimbie Mungu. Ukiwa umelala njaa leo, mwimbie Mungu. Ikiwa umepoteza leo, mwimbie Mungu, kwa sababu amesema tuhesabu Kama furaha. Kwa nini fungu la 3?
Mstari wa 3 unaendelea kusema, mkifahamu ya kuwa
Sasa tukifurahi katika majaribu, tukifahamu uleta saburi.
leta saburi.
Kwa hivyo ndugu mpendwa, bila majaribu hautakumbuka kuomba, bila majaribu hautakumbuka kurudishia Mungu zaka na sadaka, bila majaribu hautakumbuka kuimba, bila majaribu hautakumbuka kupenda, bila majaribu hautamfahamu Mungu. Ni kwa nini tunajaribiwa? Ni kwa sababu mwenye aliyeshinda shetani, yeye mwenyewe alipitia majaribu mengi sana yenye ukipitia utastahimili, lakini alisimama mpaka mwisho na akatangaza katika Mathayo 24 mstari wa 13 ya kwamba watakaookolewa ni wale watakaovumilia hadi mwisho. Wewe vumilia tu, sababu Yesu yu radi na anajua mambo yanaendelea. Turudi kwa Wakorintho, nilikuwa nachenga washairi. Kinachonifurahisha na nisomea vizuri sana. Umekuwa wapi siku zingine?
Kitabu cha Wakorintho ya kwanza sura ya 10
13 tulikuwa tunasoma, sasa umefika 13, usome mstari wa pili. Ulikuwa umesoma wa kwanza.
sehemu ya pili inasema, lakini pamoja na lile jaribu
Lakini pamoja na hilo jaribu lako unalifahamu,
atafanya na mlango wa kutokea,
atafanya na mlango wa kutorokea. Kwa hivyo ndugu mpendwa, ukiona mlango wa kutorokea, toroka. Ukiona mlango wa kuondoka, ondoka. Wacha kukaa katika jaribu. Hiyo ndio nafasi yako. Mungu akiipeana, ndugu mpendwa, unastahili kutoroka na uondoke. Umemaliza fungu hilo?
ili muweze kustahimili.
Ili tuweze kustahimili. Ndugu mpendwa, tukiona mlango wa kutorokea, inastahili tutoroke na hakika tuondoke. Usije ukasite katika majaribu, sababu yatakuangamiza. Kinachonifurahisha, hata shetani anataka tuangamiza, anataka tukufe, anataka tuangamie. Yesu yu kipaumbele kupeana mlango pana wa kuondokea, kupeana mlango uliopanuka na kuondokea. Lakini ajabu ni kwamba sisi ambao ni wana wake, kuna shida moja tuliyo nayo. Nisomee kitabu tunaita Samueli wa pili 3, anza mstari wake wa 27. Hapo kuna kitu nataka.
Sawa.
Samueli wa pili 3, anza mstari wa 27. Kiwa sio 26 lakini nafikiri 27, anza nione.
Kitabu cha Samueli ya pili sura ya 3
Anza mstari wa 27.
mstari wa 27. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
basi Abineri
basi Abineri
alipokuwa amerudi Hebron,
alipokuwa amerudi Hebroni,
Yoabu akamchukua kando
Yoabu akamchukua kando
hata katikati ya lango,
hata katikati ya lango
ili aseme naye kwa faragha.
ili aseme naye kwa faragha,
Akampiga mkuki wa tumbo huko
akampiga mkuki wa tumbo huko
hata akafa.
akafa. Ndugu mpendwa, huyu anaitwa Abineri, alikuwa ni jemedari, mpiga vita hodari, alikuwa ameua ndugu ya Joabu. Alipokuwa amemuua, sasa na huyu akamchia kisiri, akampembeleza wakati ameingia katika mahali pa kimbilio, wakati amekuwa katika mahali fiche, wakati ameingia katika mahali salama, lakini tena akasahau ya kwamba Mungu amemkomboa, ndipo akasawishiwa tena. Alipoondoka na akatoka, akadungwa mkuki na akafa. Sasa mfalme anasemaje katika fungu la 33 na 34?
33 neno la Mungu linaendelea kusema, ndipo mfalme akamwomboleza Abneri
34 inasemaje? Ndipo mfalme akamwomboleza Abineri akasema,
akasema, ilimpasaje Abneri kufa
ilimpasaje Abineri kufa
afaavyo mpumbavu?
afaavyo mpumbavu? Kwa Kiingereza inasema vizuri, how can Abineri die as a fool dies? Yaani itawezekanaje wewe mtu mwenye umebatizwa, umehubiriwa neno la Mungu na hakika upotee katika dhambi, utakuwa mzinzi wa namna gani? Ukufe kama mjinga. Sasa huyu analia akisema ya kwamba Abineri, wewe ni mpiganaji hodari, inawezekanaje unasababishiwa unakufa kama mpumbavu? Yaani iwezekane wewe ndiyo mzee wa kanisa, lakini unapatikana katika mazingira mabaya na unakufa ugonjwa mbaya, unapatikana katika hali mbaya, umepigwa risasi. Mbona ufe kama mpumbavu? Na wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa maadili mema. Inaendelea kusemaje?
34 inaendelea kusema,
Mikono yako haikufungwa,
Mikono yako haikufungwa
wala miguu yako haikutiwa pingu.
wala miguu yako haikutiwa pingu.
Aangukavyo mtu mbele ya wana wa uovu.
Anguka mtu mbele ya wana wa uovu. Ndugu wapendwa, sisi Waadventista, najivunia kuwa Mwadventista, najivunia Yesu Kristo sababu ametufunulia kila kitu, amekiweka peupe mbele ya macho yetu, ya kwamba mbinu ya kupigana na shetani ametupatia, mlango wa kuondokea katika mashaka ametufungulia, ili ya kwamba ni kitu gani tena itatuzuia ili ya kwamba tupotee katika majaribu ya shetani. Wapendwa, ukijiuliza hilo swali utaona vile tumeanguka. Ndio Paulo anauliza katika Wagalatia 3 mstari wa kwanza, ni kitu gani kiliwaroga nyinyi Wagalatia? Nikijiuliza ni kitu gani kimeniroga mimi Innocent Wabuyele, na wewe ukijiuliza ni kitu gani kimekuroga. Mbona anasema jinsi hiyo? Akiendelea kuwakumbusha nyinyi ambayo mlihubiriwa neno la Kristo, mkamtazama, mkamuona, tena mmepatia kisogo mkitenda maovu. Je, jiulize ni kitu gani kimekuroga tumtaki Kristo ambaye ni mkombozi wetu katika hili pambano kuu. Tukiendelea katika hali hiyo, Mungu amesema ukiona mlango wa kutorokea, toroka. Wacha kukaa katika mashaka, wacha kukaa katika shida, wewe toroka tu, ili ya kwamba ukiondoka. Nikisoma kitabu, hebu nisomee kitabu tunaita Mwanzo 39 tukianza mstari wa 8. Mwanzo 39 mstari wa 8. Soma kwa haraka sababu
Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 8 inasema, lakini akakataa,
inaendelea kusemaje? Inasema, lakini akakataa.
akamwambia mke wa bwana wake.
Hebu rudi nyuma kidogo, kuna kitu nahitaji. Anzia mstari wa 6 hapo.
Mwanzo 39:6 neno la Mungu linasema, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu,
Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu,
wala hakujua habari za kitu chochote chake,
wala hakujua habari ya kitu chochote chake,
ila hicho chakula alichokula tu.
ila hicho chakula alichokula tu. Fungu la 7.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo,
mke wa bwana wake akamtamani Yusufu.
mke wa bwana wake akamtamani Yusufu. Wacha nikuulize swali, ni mke wa mfalme, wewe ni mfanyikazi katika boma hilo, hauna mbele wala nyuma, lakini mke wa mfalme amekuhitaji wewe, ama mfalme amekuhitaji wewe mjakazi. Lakini sikiza, mwenye ako na maadili mema, mwenye anaongozwa vizuri, akafanyaje?
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa.
Lakini akakataa.
Akamwambia mke wa bwana wake,
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama,
tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani,
bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo
na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
amevitia mkononi mwangu. Endelea kusoma.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi,
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi,
wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe,
wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Mpendwa, hata ukiachwa huru. Sijui kama ni mnenaji gani alisema, ama tulikuwa katika mafunzo ya familia, Pastor Edwin alisema ya kwamba unapata ya kwamba mtu umeajiri mfanyikazi katika nyumba lako, unafanya kazi kule nje, ukienda anaacha watoto hapa wa chakula, anapigia boyfriend simu, wakianza kufanya mambo maovu katika chumba chako cha kifahari. Kwa hivyo sasa huyu mtu yeye akasema, hamuna kitu chochote nilichopewa isipokuwa sikupewa wewe. Kwa hivyo mahali pale penye nafanya kazi, sio mambo yote umekubaliwa kufanya. Fanya kadiri na kwenye umeamrishwa ufikie. Wacha kuenda zaidi, kuvunja hatua kwenda mbele. Kuwa na maadili, kuwa na heshima. Kwa hivyo kila kitu kinafaa kufanywa kwa kiasi, kwa sababu ukiona, endelea kusoma.
kwa kuwa wewe u mkewe.
Kwa kuwa wewe u mkewe.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu
Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, akumshawishi,
siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye
lakini hakumsikia alale naye
wala aongee naye.
wala ongee naye.
Ikawa siku moja
Ikawa sasa siku moja, wakati majaribu yamepanda,
akaingia nyumbani
akaingia nyumbani Atende kazi yake.
Atende kazi yake. Wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani.
Wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani mle ndani.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake, nikikamilisha kwaya ya Buhari, Buhemba, njoo mbele, endelea kusoma.
Bwemba, Akisema, lala nami.
Akisema, lala nami.
Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake,
Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia, Akatoka nje.
akakimbia, akatoka nje.
Endelea kusoma.
Kimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake.
Naye alikimbia nje, Tukiachia hapo. Kwa hivyo sasa, kilichomsaidia Yusufu katika majaribu, mlango ulikuwa wazi, na kila alipoona wakati majaribu yamepanda, alipoona mlango ukiwa wazi, hakusita, alichukua ule muda akakimbia na akaondoka. Na wewe mpendwa, Yesu anakuita leo katika maisha yako ya dhambi, ukiona kuna mlango wa kuondokea, ondoka kabla shetani. Mungu, ondoka, toroka. Kwaya karibu na ule wimbo mlimba asubuhi. Ulisema inaitwaje? Mlinzi Sayuni. Hiyo ndio nataka uimbe ndio nisome fungu la mwisho tukimalizia. Mlinzi Sayuni. Wale wenye hawakukuwa, huu wimbo ni mtamu. Tulikuwa na wewe asubuhi. Very sweet song. Waliimba mpaka nikajaribu kuruka. Hata mimi hata nikaa hapa kwa hata sina uniform nipige picha naye. Nafurahi sana nikiwa pamoja nanyi. Yeah. Na wewe vile vile ukiona wimbo umefurahisha ukitaka kuungana nao umekaribishwa.
Wabariki sana kwaya ya Buhemba. Mnaitaje? Buhemba. Hili jina Bwana nimelisumbua hivi kwa muda huu wote. Buhemba. A very sweet song. Yaani wimbo wa mguso, hata wewe unaona kwamba hata ukiwa ulikuwa na mashaka unasema hakika Yesu ni Bwana. Kwa haraka ningetaka unisomee Biblia kitabu cha Kutoka 14 tukianza mstari wako wa 10, lakini utaanzia mstari wa 10 ukisoma mpaka 11 tena uruku ukisoma 14 na kuteremka. Soma kwa haraka.
Kitabu sura ya 14:10, neno la Mungu linasema, hata Farao alipokaribia,
Linasemaje? Hata Farao alipokaribia,
wana wa Israeli wakainua macho yao,
wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama,
na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao,
Wamisri wakakuja nyuma yao, wakaogopa sana.
wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Ndugu wapendwa, walikuwa wameahidiwa safari nzuri, njia nyoofu, lakini wakiwa safarini wakakutana na mashaka, wakakutana na changamoto, wakakutana na pambano. Kuangalia nyuma ni serikali ya Farao, mbele ni bahari ya Shamu. Sasa wakamgeukia Musa wakisema, ni makaburi yalikosa kwenye ulijitoa, tuje kufa hapa jangwani. Ndugu mpendwa, angalia migogoro iliyo mbele yako, angalia changamoto, angalia shida, lakini hata hizo shida zikiwa inakuwaje? Fungu la 13.
13, neno la Mungu linaendelea kusema, Musa akawaambia watu,
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamutawaona tena milele.
msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Amina.
Huo na kusumbua leo, kuanzia leo hautauona. Wewe amini tu, hiyo shida inayokusumbua Mungu ametangaza hautaiona.
Amen.
Sasa wakati huo ndio Mungu akamuuliza, itakuwaje sionekane? Akamuuliza Musa, yuna nini mkononi? Wekelea fimbo juu ya maji, wekelea fimbo juu ya bahari, na bahari itatawanyika, na wana wa Mungu watatembea kwa vishindo vile dada wetu na ndugu wameimba hapa.
Amina.
Ukitembea katika nchi kavu, maji ni upande na upande mwingine. Haikupigwa mitaro na Wachina wenye wako na uchuzi wa kupambanua mitaro kama vile ukienda Nyali Bridge Mombasa. Haikuwa hivyo, ilikuwa ni jambo la kutamka kwa mwenye maji. Ningeomba kutamkie leo katika shida yako, ningeomba kutamkie leo katika maisha yako, na ukaone mkono wake, hakika ukafurahi. Fungu la 19.
19, neno la Mungu linaendelea kusema, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akarudi nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele. Kwa hivyo kuna nguzo ya moto, kwa sababu Waebrania 12:29 maandiko yanasema Mungu wetu ni moto ulao. Alikuwa akiongoza kwa moto bila wao kuona, kwa sababu Mungu ni wa upendo. Wakati jeshi la Farao lina nguvu, lina na silaha zote za kuangamiza Waisraeli, lakini Mungu alikuwa amewabeba katikati ya viganja zake. Mungu akatenda kila ima. Kitabu ya Zakaria 2 mstari wake wa 5, alipofanya kila ima akawazingira na nguzo ya moto. Sasa Farao akitaka kupiga mkuki, ndio askari wake anamwambia, hautaweza kupigana na moto, hautaweza kupigana na moto, hautaweza kupigana na moto. Akarudi nyuma. Maandiko yanasemaje?
Kitabu cha Zakaria
2 mstari wake wa 5. Sawa sawa, Zakaria 2 mstari wake wa 5. Mungu anasemaje?
Kitabu cha Zekaria 2:5, neno la Mungu linasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto
Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yako.
kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yako.
Kwa hivyo ndugu mpendwa, ombi langu mchana wa leo ni ya kwamba mimi Innocent Wabuyele, kwaya ya Buhemba, kwaya ya kanisa hili, na wote wako hapa ndani, na wale mnaweka Cha Kutoka 14 fungu la 21, kitabu cha Kutoka 14. Kwa sababu Mungu yuna kila mbinu ya kuangamiza na kusambaratisha nguvu za shetani.
Kutoka 14:21.
Maandiko yanasemaje?
Maandiko yanasema Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari,
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari,
Bwana akaifanya bahari irudi
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo, kwa nguvu utokao mashariki, usiku kucha
nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki, usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu,
akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakatawanyika.
maji yakagawanyika.
Kwa hivyo unyevunyevu wa shida, maisha imekuwa teresi, unaenda unaanguka. Mungu atakunyanyua leo, ataweka lami penye utateleza, utatembea kwa ujasiri kama vile kwaya imeimba, kwa sababu Yesu ni Bwana. Ukimwamini huyu Yesu, maisha yake yanakuwa ni matamu. Ndio sababu anatangaza katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, je, kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akampeana mwanawe wa pekee, ili kila mmoja mwaminie asipotee, lakini awe na uzima wa milele. Ndugu wangu wapendwa, ninasema wacha kila mmoja katika masaa haya apokee uzima wa milele. Wacha familia yenu ipokee uzima wa milele, na kila mmoja apokee. Walio wagonjwa wapone, waliopawa na mapepo waondolewe, kwa sababu Yesu amesema. Na wacha Mungu awabariki ni kupitia kwa jina la Yesu. Nikiuliza swali rahisi tu, haya mahubiri yamenipandisha sana mpaka nimesikia vizuri. Ningeuliza swali rahisi tu, ningeomba muda ungeongezeka, lakini jioni pia ni siku. Wale ambao walikuwa wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, ningeomba mahali popote mlipo kwa unyenyekevu msimame, sababu tunaenda kufanya ombi kwa ajili yenu. Wale wote walitoa na majina yale tulipewa tuyaombee. Kuna majina Pastor Edwin aliandika. Ningeomba mje mbele ndugu, tunapofanya maombi. Nimefikia kiwango kwamba sitaki kushawishi mtu yoyote. Kwa hiyo ninaomba mkuje mbele kwa ajili ya wimbo mmoja uwe mfupi, kwa sababu kuna kitu kingine tunafanya tusichelewe. Kaa mahali hapo na injili unaendelea kuisikiza. Wewe njoo tu kwa Yesu, sababu yeye ndiye kimbilio na yeye ndiye ukombozi. Jana tulijifunza kuhusu ubatizo, kwa hivyo hamna kitu ambacho kitakuzuia. Umesikia kila jambo na sisi kila kitu kile Mungu alitutuma tumefanya. Umekaribishwa mbele ukiwa uko hapo na hujapokea ubatizo, uje mbele ili ya kwamba Mungu akuonekanie na kutendee mema katika maisha yako. Kwaya, karibu kwa wimbo mmoja tunapoelekea kumaliza. Na kwaya ikimaliza, wazee mtakuja hapa mbele ili ya kwamba tuombee yale mahitaji. Tukimaliza huduma tuingie katika huduma nyingine ya tatu kwa dakika chache, tukienda mankuli turudi tena katika vipindi za jioni. Karibu sana kwaya.